Haleluya, atukuzwe Muumba mbingu na nchi, Mtakatifu wa Israeli. Ameinua maisha yetu, ametulinda na ametupa tena siku nzuri, siku njema ambayo tumeiona tena kwa utukufu wa jina lake. Hakuna Mungu kama yeye, ni mwema, ni mwaminifu na anadumu na kuishi katika vizazi na vizazi. Ni Baba wetu ambaye tunamtegemea na kumtukuza siku zote. Asante na karibu. Hii ni Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani na mitandao yote ya kijamii tumetamba ndani. Unapoenda Facebook page yetu Radio Fortune Africa, unapo Google tu Radio Fortune Africa unatupata vizuri, maana pana app na kupitia ile app ina link, tumia mojawapo ya app zile kupata kusikiza Radio Fortune Africa. YouTube tuko kule pia, unaweza tufollow, like, comment na subscribe na hata kushare, ni inakuwa ni baraka tele. Tumepatikana X na hata TikTok tuko kule. Neema imetosha. Msikilizaji wangu popote ulipo, nasema karibu kabisa. Pia zaidi ya yote, tunapoweka posta zetu katika mitandao yetu ya kijamii tunaweka na link. Tumia tena link hiyo kuingia ndani mwa Radio Fortune Africa na inakuwa ni baraka sana. Mungu aliyetuunganisha nawe katika mitandao ya kijamii ni mwaminifu. Tuna maono na tuna ndoto na tunahitaji Mungu azidi kulinda maono tulionayo na ndoto. Pia tuna upenyezo, tunahitaji upenyezo. Yaani tunahitaji upenyezo tufike sehemu ya pili ambayo tunaita FM, na tunaamini inawezekana, maana kwa imani yote yanawezekana chini ya mbingu. Tukiwa na imani hakuna jambo linalomshinda Mungu, mambo yote yanawezekana. Ndivyo tunakuja tukisema Bwana akulinda, kubariki zaidi. Unaposimama nasi kwa maombi, pia simama nasi kwa mchango ama kwa matoleo ama kwa chochote ulicho nacho, ili tuweze kusalia hewani daima na zaidi ya yote kutamba na kufika sehemu ya pili ambayo tunaiita FM. Basi tunasema till namba yetu ni 45 61 46 8, 45 61 46 8. Neno la matumaini asubuhi ya leo. Bwana ni mwema na ametenda mema. Bwana ni mwaminifu na ametuzingira. Kutoka kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 3 verse 7. Basi akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya Wamisri wao, kwa sababu ya wasimamizi wao na juu, kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Misri. Nimewapandisha kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali ambapo Mkanaani, Mhiti, Mwamori, Mperizi, Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutoa sasa katika mikono ya Farao na kukupeleka katika neema na nchi iliyo nzuri mbele yako. Atukuzwe Jehova kwa neno lake. Neno la Baba ni taa ya miguu yetu. Neno la Baba ni chakula chetu. Neno la Baba ndilo pumzi yetu. Nasema kwamba Bwana ameyaona mateso yako. Bwana amelia, ameona kilio chako. Bwana ameyaona machozi yako na jinsi unavyoteseka katika nchi isiyo yako, jinsi umenaswa na adui na kukutesa. Nikuja asubuhi ya leo, Jehova akulinde, akubariki na kuonekanie. Mateso ulionayo mwaka huu Bwana ameyaona na anaenda kuyashughulikia. Amesema anaenda kutoa mikononi mwa Farao na kukupa kibali na neema ya ajabu. Anasema Bwana yu pamoja na wewe. Anapozungumza na Musa anasema, nimeona kilio cha wana wa Israeli, nimesikia kabisa jinsi wanavyoteseka na jinsi wanavyolia katika nchi isiyo yao, lakini sasa nimewapea nchi ijayo asali na maziwa, nami nimewatoa mikononi mwa Farao na Wamisri na katika mateso yao. Asubuhi ya leo Bwana kupigania, kuonekanie, akutoe katika mateso unayepitia. Maadui wamekuwa wengi, wanatafuta nafsi yako, wanakupiga kila kuchao, wanakutafuta na kukutesa, lakini yupo Mungu wa Israeli, muumbaji wa mbingu na nchi. Yupo Jehova atendaye makubwa. Asubuhi ya leo tunatangaza katika anga yako ya kwamba Bwana akutetee, Bwana akuzingire, Bwana akuonekanie, Yehova akutende makubwa, Bwana akupe kibali, neema yake ikae juu yako, nguvu zake zikutawale, ya kwamba adui asipate tena nafasi katika maisha yako. Funguliwa toka katika vifungo, funguliwa kutoka katika mikono ya adui.
Tembea huru, Bwana akupanguze machozi, Bwana akuzingire. Haya ndiyo mambo Bwana anayezungumza na taifa la Israeli, ya kwamba amesikia kilio chao, ameona machozi yao, na sasa anawatoa mikononi mwa Wamisri kuwapeleka katika nchi ya ahadi ambayo Mkanaani hatakuwa mbele yao, Mhiti hatakuwa mbele yao, Mperizi hatakuwa mbele yao, na hata Myebusi, hao wote wataondoka. Nasema Bwana akubariki mjini na tena mashambani, aondoe maadui mbele zako, akuhifadhi na kuzingire, na jina lake Jehova likainuliwe milele. Asante kwa neno lake Jehova. Hii ni Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa wakasha duniani, na kipindi ni Kisima cha Matumaini, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, masaa yale ya saa 10 mpaka masaa ya saa 12. Hayo Bwana ametenda mema na Bwana ametenda makubwa. Zaidi ya yote, endelea kusimama na kituo hiki ili tukapate upenyezo wa kufika FM, na zaidi ya yote kusalia hewani daima. Nasema till namba yetu ni 4561468 na Bwana atakubariki sana. Jina langu ni Mathew Ndeva, nasema asante. Bwana akulinde, Bwana akubariki na kutende mema, na huwe na wikendi iliyo baraka tena ya kuinuliwa na juma lililobarikiwa zaidi. Mungu aliyetuleta leo ni mwaminifu, atakupigania hata kwa mikono ya maadui kule Misri. Asante na karibu. Bye bye.